3, 2, 1, let's go. Naam.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Sebastian Ndege almaarufu Jembe ni Jembe. Kwa kweli tumefika hapa kijijini alikozaliwa na alipotokea rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu Ssebo Dennis Busulwa. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika salama, na kiukweli tumekuja watu wengi sana. Tunawapongeza na kuwashukuru sana ndugu zetu wa EFM ambao wamekuja karibia wote, na vile vile marafiki kutoka stations mbalimbali, kutoka kwenye angles tofauti tofauti. Kwa kweli Watanzania tumewakilisha vizuri sana na wote tumewasili salama na tumepokelewa vizuri sana na ndugu zao na kina Ssebo hapa Uganda kijijini panaitwa Kayunga. Kwa hiyo tunashukuru sana, hii ni mazingira mapya kwetu, lakini pia tumefika tukiwa na majonzi makubwa sana kwamba tunakuja kumpumzisha rafiki yetu, ndugu yetu Ssebo, ambapo sasa hii ndio safari yake ya mwisho, ndipo ambapo makazi yake ya milele yatakuwepo, na ndiyo siku ya mwisho tunaonana naye au tunamwaga hapa duniani. Kubwa nachoweza kusema ni kwamba katika maisha, kauli ambazo amekuwa akizitoa, miongozo alikuwa akiitoa, maisha alikuwa akiishi, ametengeneza kitabu. Japokuwa hichi kitabu hakijaandikwa, lakini nadhani hata kwa wale ambao mlikuwepo kanisani siku ya juzi tulisoma, nilipata nafasi ya kusoma biography yake, na biography ya Ssebo ilikuwa ni kama kitabu, kama hadithi fulani. So kwenye ile hadithi yake kuna masomo mengi sana, lakini naona somo kubwa ambalo tunalipata ni somo la kuishi kwa upendo, kutobagua watu, kuwa mtu modest na humble, bila kujali nafasi, umri, cheo wala hata utofauti wa utaifa. Ssebo naweza nikasema kwamba amekuwa ni Mganda maarufu Tanzania nzima kuliko Mganda mwingine yoyote yule aliwahi kuishi Tanzania. Hii alama sidhani kama itakuja kufutika, na sidhani kama atatokea mtu mwenye kaliba, character na aina ya Ssebo ataweza kutengeneza CV, character na kuvuta na kuwa na mvuto wa namna hii. Wote mnaona jinsi ambavyo Ssebo amesababisha watu wengi wamesikitika naye, watu wengi wameshiriki, watu wengi wamekuwa naye pamoja, na kila anayeongea anamuongelea vizuri marehemu Ssebo. Sisi tunafahamu, hata mimi mwenyewe nafahamu kuna watu wengi ambao tuliwapoteza kwenye maisha, kwenye harakati za hapa na pale, lakini sio wote wanaongelewa vizuri. Na hata padri alizungumza, paroko kwenye misa ya kumwaga alisema kuna watu wengine anaondoka hata ile inatokea na wakati ambao kuna mtu anaenda kuchungulia mwili anasema huyu mtu kaondoka kweli.
Bassebo ne bannyabo, mukkirize tukkiriziganye. Buli alina kyonna kyagenda okukola nga tannasalawo nga bw'agenda salawo, yeebuuze ku Ssebuliba Richard, ate Ssebuliba Richard ajja twebuuzaako tulabe ekyokukola.
Lakini Ssebo watu wote wamesikitika, watu wote wamefadhaika, lakini kubwa kabisa ni kwamba tumejifunza mengi sana kutoka kwake. Tumejifunza kuhusu kuishi maisha ya kuacha alama, kuishi maisha ya kugusa watu wengine, kuishi maisha ya kusaidia watu wengine, na kuishi maisha yenye thamani na yenye purpose, living with purpose. Ssebo ameishi kwa madhumuni, alikuwa na madhumuni yake na yote ameyatimiza, na mengi alikuwa anayasema na ameyatimiza. Ssebo ni mtu wa kukusanya watu kwa pamoja. Ssebo alikuwa ni mtu wa kuchangamsha watu, wa kufurahisha watu, wa kusababisha tabasamu. Kwa hivyo tunapompumzisha siku ya leo, tunamwacha mbali sana. Anaweza akawa tukahisi kwamba atakuwa peke yake, lakini natumaini kwamba malaika wako pamoja naye na Mungu ameshamchukua mbele ya mkono wake wa kuume, na kwa sasa anatuangalia. Kwa sisi wenye imani hiyo tunaamini kwamba kule anatuangalia. Kwa hiyo tuishi maisha yake, tuishi mafunzo aliyotuachia na vingine vingi ambavyo vizuri vya kwake alivyotuachia, na kama alikuwa na mapungufu basi na sisi tujifunze kutoka kwenye mapungufu aliyokuwa nayo, tuweze kuyaepuka na tuweze kujiandaa na sisi safari yetu. Siku moja Mungu atakapotuchukua na sisi katika safari zetu, kwa sababu sisi sote ni njia moja, basi tutakutana naye huko mawinguni. Natoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa mara nyingine tena, kwa walioguswa na msiba huu mkubwa sana. Tumeachiwa pengo kubwa sana, sijui kama linazibika, lakini tumwambie tu Mungu asante.